Mbele ni matunda ya mzazi aliyeweza kujinyima. Nikaenda shule, nikasoma, nikamaliza chuo kikuu, nikaingia kwenye harakati, hatimaye leo mimi hii ni mbunge. Mimi ningetamani, kwa sababu umri haugandi. Leo mkiniangalia ni kabinti kadogo, lakini miaka ijayo nazeeka. Ningependa kuona mabinti wadogo ninaowaona ndani ya Geita mjini wanashika nafasi za sisi ambao sasa tunazeeka. Na ndio maana nikajitahidi kuwapigania ndani ya bunge ili taulo za kike ziondolewe kodi na zitolewe bure mashuleni. Waziri Mkuu, kama mnakumbuka, alinijibu ndani ya bunge akasema hivi, huyu ni mbunge wa upinzani huyu. Waziri Mkuu akasema hivi, Upendo, nenda ukakae na waziri wa fedha. Ushaona hiyo? Natoka Chadema jamani, kwa taarifa tu. Akasema kwamba Upendo, nenda ukakae na waziri wa fedha, mkae mzungumze, muone lipi linawezekana. Na mimi nikatii, nikaenda kazungumza na waziri wa fedha. Serikali ikaja ikaondoa taulo, ikaja ikaondoa kodi kwenye taulo za kike za kujihifadhi wakati wa hedhi. Huyo ni mbunge anayetokana na Chadema.
Mapenzi ya Mungu hayo.
Kule Kasamwa wananchi walikuwa na tatizo la bwawa lao.
Mapenzi ya Mungu hayo.
Nikapiga kelele ndani ya bunge. Mheshimiwa Jafo akaniambia, Upendo, nitakuja Geita kuangalia matatizo. Watu wakasema alikuja hakuja. Mlioko hapa, Mheshimiwa Mahenge alikuja hakuja?
Walifika.
Alikuja, kwa sababu nilishawasha moto ndani ya bunge.
Walifika.
Wananchi wa Geita, swala la mbunge sio la chama. Swala la mbunge ni aina ya mtu mnayetaka awawakilishe. Swala la mbunge ni swala linalohitaji mtu anayeweza kurudi mara kwa mara kusikiliza kero zenu, kuzitatua zinazowezekana na zingine kuzisukuma zaidi ndani ya bunge ili hatimaye ziweze kufanikiwa. Na ndugu zangu wananchi wa Geita, ninawaahidi leo siku ambayo nazindua kampeni, na ninamuomba Mungu sana anisaidie na anisimamie na anipe hekima ili niweze kuwawakilisha ipasavyo siku mkinipatia kura zenu na nikawa mbunge.
Tupe neno tupone.
Na ndio maana nilipoingia bungeni, nenda kaangalia kwenye mtandao, nenda ukaangalia kwenye mtandao, utaona mambo mengi niliyowasemea wananchi wa Geita. Nimewasemea wananchi wa Katoma na Compound. Ya kwetu hayajaisha bado, wananchi wa Katoma na Compound. Niliwasemea kweli kweli wananchi wa Geita na Compound. Niko kwenye kikao, wabunge wenu wengine wakaniambia mimi nasema sana kwa sababu babangu ana mashamba Katoma. Si mnajua hilo, sio jamani? Si mnajua hilo? Mimi nilichowaambia ni kwamba mzee Peneza msimlipe. Sawa? Mzee Peneza mwachieni. Kwa sababu mzee Peneza anajua yeye mwenyewe namna gani atafuta haki yake. Lakini hawa wananchi ambao wako huko, kina mama wenye shida mbalimbali, ambao wanateseka, watoto wao wanafia kwenye madumbwi ndani ya mgodi, mwalipe. Mwatoe kwenye eneo hilo ambalo wako ndani ya vikoni ya mgodi. Wakaniambia hivyo, ikacheza siasa kama wengine ni wategeshaji. Mnaitwa wategeshaji, sio jamani? Wanaitwa tegesha. Ehe, wanaitwa tegesha. Nikasema hivi mwananchi akitegesha akalipwa na mgodi, wewe unaumia nini kama kiongozi?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.